Sema kwa jina la Yesu, aliyekufanya kuwa mtumwa, mchana wa leo unarudi kwenye nafasi yako, unarudi kwenye position yako, unarudi sehemu yako kwa jina la Yesu, unarudi kwenye position yako kwa jina la Yesu. Haijalishi, lakini tunaye Bwana anayerudisha watu kwenye nafasi. Tunaye Bwana anayerejesha, anasema na mimi nitarejesha miaka iliyoliwa na parare, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu. Nasema kwa jina la Yesu, miaka yako iliyoliwa, miaka uliyopitia mateso, miaka uliyopitia shida, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana arejeshe mchana wa leo. Bwana arejeshe mchana wa leo. Yesu arejeshe mchana wa leo miaka yote ambayo umepitia haya magonjwa kwa sababu ya ushindani wa rohoni, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana arejeshe, Bwana kurejeshe, Bwana kurejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Na wako watu hapa wamepigwa kwa ndimi, kama Biblia inavyosema ya kwamba wanasema tumpige Yeremia kwa ndimi. Nasema inawezekana na wewe mawifi wamekupiga, inawezekana mashangazi wamekupiga, mashemeji wamekupiga. Nasema kwa jina la Yesu, wote waliokuwa wanakupiga watapigwa wao kwa jina la Yesu. Lazima wapigwe wao, lazima wapigwe wao. Wanaotamani uachike, hautaachika kwa jina la Yesu, hautaachika kwa jina la Yesu. Huyo mwanaume ni wa kwako, Bwana amekupa. Huyo mke ni wa kwako, Bwana amekupa. Hatutamwachia adui haki zetu, hatutamwachia shetani haki zetu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mpe Bwana makofi mengi ya ushindi, mpe Bwana kelele nyingi za ushindi, mpe Bwana kelele nyingi za ushindi. Sema haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa jina la Yesu, kama walikugeuzia sura, Yesu atarudisha sura yako kwa jina la Yesu. Wokovu utarudisha sura yako kwa jina la Yesu. Wokovu utarudisha uhalisia wako kwa jina la Yesu. Sisi sio masikini, sisi ni matajiri, sisi sio watumwa. Niliwahi kusema sisi ni wafalme, ni wana wa kifalme. Kwani lazima kwa jina la Yesu Kristo turudishwe nyumbani kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo, nyumbani pako pana kibali, pokea kwa jina la Yesu. Waliokuwa unakataliwa ukitoka hapa, kwa jina la Yesu kutana na kibali kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa upigiwi simu ukitoka hapa, simu ziite kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa utafuti ukitoka hapa, utafutwe kwa jina la Yesu. Utafutwe kwa jina la Yesu. Mungu ni Mungu wa waliosahauliwa. Ninamwona mtu aliyesahaulika mchana wa leo anakumbukwa kwa jina la Yesu. Anakumbukwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Ukumbukwe kwa jina la Yesu. Ukumbukwe kwa jina la Yesu. Ukumbukwe kwa jina la Yesu. Wanadamu wamekusahau, lakini Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Hata kama watu wamesahau wema wako, kama walivyosema Yeremia, hata kama ametenda wema, njoo tusahau wema. Kumbe mwanadamu kuna wakati anaamua kusahau wema wako. Kwa jina la Yesu Kristo, hata kama umesahau wema, lakini Bwana akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke. Maana misaada ya wanadamu ina mwisho, lakini msaada wa Yesu haunaga mwisho. Kwa jina la Yesu nasema Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana akukumbuke. Mungu wangu akukumbuke. Mungu wangu akuweke panapo nafasi yako. Amina. Yatosha kuanguka. Yatosha kusema kwamba hauendani na mume wako. Yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba alikuwepo Ezekiel, walipokuwa wameshamchafua, wameshamtukana, alienda na barua madhabahuni akasema, e Mungu, haya matusi walioniandikia nataka nikusomee leo. Kwa jina la Yesu tutamsomea Mungu matusi yote waliowahi kukutukana kwa jina la Yesu Kristo, ili yale waliokutukana yawe juu yao kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wana wa ufalme. Haijalishi shetani amesema nini, haijalishi mapepo yamesema nini, hatushindi kwa ratiba za mapepo wala shetani. Hatushindi kwa maneno yao na mipango yao.
Tunashinda kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Biblia inasema akiwa ndani yetu tunashinda zaidi ya kushinda. Biblia inasema tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupe kushinda zaidi ya kushinda. Inawezekana ulikuwa unashinda kidogo, uanze kushinda sana kwa jina la Yesu. Uanze kushinda sana, sio katika ile hatua ndogo, uanze kushinda kwa kiwango kikubwa kupitia jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, niwahi kusema siku moja, ikiwa Yusufu kwenye ile vita walimkataa wote, walimkimbia wote, lakini wakaja kurudi wenyewe. Nasema kwa jina la Yesu, usihangaike na wanaokukataa, watarudi wenyewe, watarudi wenyewe. Wanasema haufai kuongea nao, haufai kuwa karibu na wao, wewe mtafute Mungu, watarudi wenyewe kwa jina la Yesu. Watakuja wenyewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo unaonekana wewe si wa thamani kwao, ni wakati unapitia. Nasema kwa jina la Yesu, wataiona thamani yako kwa jina la Yesu. Wataiona thamani yako kwa sababu unaye Mungu. Usihangaike na maneno yao, hangaika kumtafuta Mungu, hangaika kumwangalia Mungu, hangaika kumtegemea Mungu katika jina la Yesu.